Upande mmoja namuona Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela, lakini katibu mtendaji wa baraza pia upo kwa dakika chache.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima tunaomba utuzindulie mnara wa kumbukumbu wa Baraza la Mitihani la Tanzania, mnara wa kumbukizi ya miaka 50. Na mnara huu, Mheshimiwa Rais, una tafsiri, na tafsiri yake ni kwamba baraza hili la mitihani la Muungano. Kwa hivyo tuna eneo kubwa hili kama eneo la Tanzania, lakini kipande kinachofuata ni cha Zanzibar. Alama pande nne hizo zikiwakilisha wadau wakuu wa mitihani ambao ni walimu, wanafunzi, wazazi pamoja na serikali. Kipande kinachofuata ni core values zetu za baraza, ziko 6. Kwanza kabisa ni haki, uadilifu, uwajibikaji, lakini mwitikio katika kutoa huduma, lakini usalama na usiri wa mitihani na pia ufanisi. Na huo mduara maana yake shughuli zote za mitihani kuanzia usajili, yale ambayo tumeelezwa pale, kuanzia usajili mpaka tunapotunuku na kutoa vyeti, shughuli zinakuwa ni kwa mduara ili kutenda haki. Kwa hivyo tukisaisha tunasema tunafanya conveyor belt, anayesaisha swali hili hawezi kusaisha swali jingine. Katika uchapaji ni conveyor kila hatua, kwa hiyo tunasema ni examination cycle kwa jumla. Pale juu kabisa ni hizo kazi zenyewe sasa, kuanzia usajili wa wanafunzi na uendeshaji, lakini upande mwingine ni uchapaji, upande mwingine ni usanifu wa maswali na ukuzaji, lakini upande mwingine ni usaishaji na kutoa matokeo. Juu kabisa ndio alama ya leo kwamba tuko miaka 50, logo yetu ya baraza, na hiyo 50 ni nusu karne. Sasa baraza limehitimisha umri huo na kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana.
Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuzindua mnara huu wa miaka 50 ya NECTA. Mimi kwa heshima na taadhima naomba ni kuongoze Mheshimiwa Rais katika kuhesabu. 1, 2, Mheshimiwa Waziri na wewe ushike. 3, makofi mengi. Naam, makofi mengi sana. Mnara wa kumbukumbu miaka Baraza la Mitihani Tanzania umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023. Makofi tena. Naam, katika haya, asante sana.
Mheshimiwa Rais, pamoja na shughuli ya katika shughuli za uchapaji, maadhimisho haya shule zote Tanzania za msingi na sekondari na vyuo vya ualimu upandaji taadhima. Mheshimiwa Rais, tunakuomba na wewe weke alama kwa ridhaa yako. Tumeandaa eneo chagua ni mti aina ya mkongo, Kiswahili wanasema mkongo, wataalamu miti wanasema mti wa mita 12 mpaka 15, lakini ukitunzwa vizuri kiwango cha chini umri wake ni miaka 100. Na Mheshimiwa Rais, katika ambazo zinapotea kana baadhi ya maeneo mti huu ni nyara za serikali. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.